Hii ni News Basement ya Clouds Media, Clouds Digital kwa pamoja. Mimi naitwa Ziza, mshikaji wangu anaitwa Tei.
Yep.
Na sio kwa jeuri yetu, lakini ni kwa uwezo wa Mungu ambaye ametujalia sisi kuwepo hapa na kuweza kukuletea kila kitu hapa kwenye News Basement. You good?
I'm good kama ambavyo tunatakiwa kujibu, tumezoea hivyo, lakini kidogo kuna vimafua mafua, kifua vijakaa sawa, but sio COVID 19, usije ukaogopa.
Piga nyungu.
Hivi pia niliambiwa haya na nyungu inaondoa eh. So tukitoka hapa nadhani nitaenda kupiga nyungu moja nzito, piga nyungu moja hivi, kijasho kimoja heavy.
Eh?
Kesho tukionana hapa, I'm telling you nitakuwa tofauti, nitakuwa na sound tofauti kabisa, nitakuwa nimeshapona.
Inshallah.
Yeah, nitakuwa vizuri.
Karibu sana mwanzo mpaka mwisho kwenye News Basement. Tuanze tu break kidogo, tutakaporejea ni mengi sana kuanzia nyumbani Tanzania.
Yep.
Tumerudi tena, hii ni News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube ambao unaendelea kuitazama sasa hivi. Ziza na Tei tuko hapa, na kwa kwanza tuanze Home Sweet Home Tanzania.
Yeah. As normal as usual tunasema.
Oh yeah.
Yep.
Siku ya jana bwana, tarehe 1 mwezi wa 7, Benki ya Dunia ilitangaza Tanzania kama moja kati ya mataifa yaliyofanikiwa kuingia uchumi wa kati.
Yeah. Okay.
Hakika ni jambo la kujipongeza.
Lea, na hili si kwa rais peke yake bali kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ukubwa na mafanikio ya nchi yanaletwa na wananchi wenyewe.
Oh yeah.
Yes.
Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliandika ujumbe wa kuwapongeza Watanzania kwa mafanikio haya, na aliongeza kwa kusema huu ni ushindi mkubwa sana na kuna kazi kubwa tumeifanya.
Yep. Nice.
Tulipanga kuingia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, lakini tumefanikiwa mwaka 2020.
So tuko one step ahead. Yani kwa kama kuna plan zingine zitaendelea, lakini tuko step moja mbele.
Oh yeah. Mungu wetu ibariki Tanzania.
Tanzania.
Sasa Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango alitolea ufafanuzi swala hili linalotufanya Tanzania tutembee kifua mbele. Mheshimiwa Mpango,
Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, Tanzania sasa ni miongoni mwa nchi tano duniani zilizoingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati kwa kundi la chini mwaka huu wa 2020. Nchi nyingine ambazo zimeingia leo, zimeingizwa kwenye hili kundi kwa dunia ni Algeria, Sri Lanka, Benin na Nepal. Katika Afrika kundi hili lina nchi 22 ambazo ni Angola, Algeria, Kenya, Benin, Senegal, Lesotho, Tanzania, Cameroon, Tunisia, Komoro, Congo, Ivory Coast, Morocco, Djibouti, Misri, Zambia, Eswatini, Nigeria, Zimbabwe, Ghana na Cape Verde. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada kubwa za kukuza uchumi wa nchi yetu ambayo imeiwezesha sasa Tanzania kuingia kwenye nchi za kipato cha kati miaka 5 kabla ya lengo ambalo limewekwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025.
tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mpango tunakushukuru mno, lakini vile vile tumshukuru rais wetu aise kabisa kabisa.
Yeah. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu anasimamia vizuri. Yaani unajua ni swala tu la kusimamia mapato na matumizi ya Watanzania. Mwisho wa siku kila kitu kinakuwa fresh sana.
Sasa bwana, mimi nasema tuanze tu break kidogo, tutakaporejea tuna mengi huko.
Alafu majuu.
Tumerudi tena kwenye News Basement. Kama ukiona hizi sura mbili ujue kabisa hapa Ziza na Tei wanakukuletea wewe News Basement kupitia Clouds Media kwenye YouTube.
Yeah. YouTube.
Sasa safari yetu ya kwanza huko majuu kwa leo inaanzia huko Ethiopia.
Tuanze na ipi? China au Marekani? Ah, leo Ethiopia, okay.
Leo Ethiopia bwana.
Nilijua China au Marekani.
Leo Ethiopia.
Okay, Ethiopia. Wana nini?
Siku ya Jumatatu kuna mauaji yalitokea ambapo nyota mkubwa wa muziki nchini Ethiopia anaitwa Hachalu Hundessa aliuawa kwa kupigwa risasi nyakati za usiku akiwa kwenye gari yake. Mauaji ya msanii huyo yamezua maandamano makubwa kwenye mkoa wa Oromia ambapo watu wa kabila la Oromo wameandamana wakidai mauaji hayo yamesababishwa na serikali ya taifa hilo, kwani nyimbo nyingi za Hachalu zilikuwa zinahamasisha kudai usawa kwa watu wa kabila hilo.
Okay. Kudai usawa kwa watu wa kabila hilo. Okay. Kwamba hakuna usawa katika nchi yao.
Hapo sasa ndo maana labda mpaka watu wameingia mtaani huwezi kujua.
That's why kuna mvutano. Yeah.
Sasa kuna zaidi ya watu 81 wa kabila la Oromo wamepoteza maisha kwenye maandamano hayo, Polisi wamewakamata watu 35 akiwemo mwanasiasa mkubwa kwenye taifa hilo anaitwa Jawar Mohammed, na wanashikiliwa kwa kosa la kuhamasisha maandamano.
Okay.
Najaribu kuangalia kiachia mbali na hiyo watu 81, hawa watu wa kabila la Oromo wao wana kitu chao ambacho walikuwa wanakihitaji siku nyingi sana.
Yeah. Okay.
Walikuwa wanatamani kuona hii sehemu yao ya Oromia, mkoa wa Oromia unakuwa ni nchi ambayo inajitegemea ndani ya Ethiopia. Yaani Ethiopia, yani iwe ni nchi Oromia ambayo inajitegemea.
Wanajitegemea. Okay.
Inawezekana pia
Hiyo inanikumbusha story moja kutoka Uhispania kule Catalunya na kule Baka, naweza nikasema hivyo, vile ambavyo na wao huu mvutano ulikuwepo since way back, yani kata kutaka kujitenga, yani Catalunya kwamba sisi watu wa Catalunya tunajitenga, sisi watu wa Barcelona tunajitenga kwa sababu tunajitosheleza kwa kila kitu. Hivi unafahamu, unaweza ukawa ndani ya Uhispania lakini ukaenda Catalunya alafu wanaongea lugha yao. Yaani tuchukulie mfano, ngoja nikutolee mfano. Tulivyo Tanzania bara, yani Tanzania bara na Zanzibar. Wazanzibar waseme sisi tunajitenga. Unajua, kwa huu mvutano ndo uanze kwa staili hiyo. Wazanzibar waseme tunajitosheleza kila kitu, sisi tuko vizuri kila kitu, kwa hiyo tunataka tuishi sisi kama sisi. Hivi vitu vingine ni vitu ambavyo watu huwa tunatazama tu kwa manufaa ya kwetu binafsi, ila kwa manufaa ya taifa kunakuwa kuna upana sana, mpaka serikali ikasema msijitenge. So that's it, Ziza.
Unajua nini?
Ehe.
Tanzania kuzuri bwana.
Tunaishi kwa amani sana na upendo sana.
Na Mungu wetu ibariki Tanzania.
Kwa mara nyingine tena, sisi tutazidi kuiombea nchi yetu sana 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 sana, yasitokee haya yanayotokea kwa wenzetu.
Tena na tena, kabisa kabisa. Kabisa. Tuachane na hayo ya Ethiopia bwana.
Ehe, twende.
Safari yetu ya huko majuu tupeleke Urusi, ambapo rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin hatimaye ameshinda kura za maoni, ambapo kutakuwa na makubaliano ya mabadiliko kikatiba, na kura hiyo ya maoni itamwezesha Putin kukaa madarakani mpaka mwaka 2036. 2036.
36 parefu, ndo kwanza tupo 2020. Parefu sana.
Parefu sana.
But by the way, kwa muonekano tuanze tu kudescribe kwa muonekano, achana na mambo ya siasa ndani aliyoingilia na nini na masuala ya uongozi. Kwa muonekano, unajua jamaa bado yuko vizuri, eh? Yani very strong bado. Ana video zake zina trend sana, inaitwa Walk of Fame. The way anatembea ile, kuna ikulu yake ndefu sana. Kuna namna akitaka kutuonesha ikulu yake, kuna namna anayotembea kuanzia mwanzo, anapita kwenye red carpet, anaenda anaenda, yani anatutoa mpaka nje, anaenda mpaka mtaa mwingine, lakini ni ndani ya ikulu.
Mpaka mwisho ya ikulu ya
Yani the guy is very strong bado. Na kwenye swala la uongozi tunafahamu ni unapozungumzia miongoni mwa viongozi wakubwa duniani wenye power, lazima umwekee, ana power kubwa sana na ushawishi kwa nchi yake.
Putin pia. 2036 parefu.
Sasa ndo imepitishwa sasa.
Tayari 90% ya kura zimeshapigwa na mpaka sasa 78% ya kura zimekubali mabadiliko hayo ya katiba yatakayomwezesha Putin mwenye miaka 67 kukaa madarakani mpaka atakapofikisha miaka 83.
Hapo sasa umri utakuwa umeenda, lakini si ajabu kwa nchi za watu kama Warusi huwa wanazeeka. Ni miongoni mwa nchi ambazo zina watu wanazeeka sana. Unajua, sisi huku kwetu mpaka kufika hiyo miaka ni wachache, lakini kwao ni kitu cha kawaida watu kufikia miaka hiyo zaidi ya 100, na kwao ni jambo la kawaida, so huenda akafika.
Kwa hiyo fresh fresh.
Ndo katiba, ndo sheria, yani ndo ishapitishwa, ndo ishakuwa sheria. Ziza, mimi na wewe, kwa ngoja, mimi na wewe Ziza, ni nani tukawapinga Warusi kwa mfano?
Ni nani?
Mimi na wewe.
Hapana. Mimi naye sio kitu, au sio?
Sisi kinatuhusu hapa hapa kwenye News Basement yetu.
Kazi yetu moja ni kukufikishia kile unachostahili kukipata kupitia News Basement. Safari yetu ya majuu ilitupeleka Ethiopia pamoja na Urusi.
Yeah.
Tunarudi kwenye mapumziko, mimi na mshikaji wangu Tei, alafu tutakuja kuona mengi mazuri. Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube channel yetu, na Tei yuko tayari sana.
YouTube channel yetu kubwa, watu wote kusubscribe ili uweze kupata hizi story zote ambazo unakuwa unakutana nazo hapa.
Kabisa kabisa.
Ikiingia tu unakuwa wa kwanza kuiona kwa subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Media. Kama ulivyosema Ziza, mimi nipo tayari hapa na naomba nianze na story ya rapper anaitwa Offset. By the way, kipindi cha nyuma kidogo, miezi kadhaa, huyu jamaa amepelekwa pelekwa sana mahakamani na sana, na zilikuwa ni kesi, amepelekwa sana kwa kesi ya kutotoa huduma kwa mtoto wake.
Mahakama kaitembelea sana.
Kapelekwa sana na baby mama wake, namzungumzia Nicole. Nicole alikuwa amempeleka kipindi kile kwamba Offset hatoi huduma. Unajua, hatoi huduma kwa mtoto wake, that's why anahitaji huduma. Sasa imefika time Offset naye akasema, aha, sinatakiwa mimi nitoe huduma na mimi nataka haki kwa mtoto wangu. Sasa mtoto wa Offset alikuwa hatumii jina la mwisho la ukoo, yani la ubini lile. Alikuwa anatumia tu jina la upande wa kike. Alikuwa anaitwa Anaitwa Kalea. Huyu Kalea alikuwa mwanzo alikuwa anatumia Kalea Marie Algarin.
Mm.
Sasa Offset akasema mtoto anatakiwa kuitwa Kalea Mary Cephas. Unafahamu, sio tena ile ya Algarin, haitaki kutumika tena.
Mm.
Kwa hiyo
Yaani kwa maana ya kwamba nipe mfano wa hapa, kwa mfano sasa Matei nani Nyonyoma.
aha, fine. Mimi mtoto wako, tuseme mtoto wangu anaitwa Matei Andambike Nyonyoma.
Mm.
Afu huyu mtoto nimezaa na wewe Ziza.
Mm.
Ziza ukamuita Matei Andambike Ziza. Ndio mimi nasema Ziza, ili mtoto nitoe huduma kwake lazima aitwe Matei Andambike Nyonyoma.
Mm. Mm. Nyonyoma.
Hilo la Ziza halitakiwi ili mimi nitoe huduma. Sasa ule mvutano ambao ulikuwepo kwamba Ziza unasema mimi mtoto wangu ataitwa Matei Andambike Ziza, mimi nasema ukimuita hivyo sitoi huduma.
Mm.
Ila ukimuita Matei Andambike Nyonyoma nitatoa huduma.
Mm.
Ndio hii ambayo ilikuwa inapelekea sasa Offset kupelekwa mahakamani kwa sababu aliweka msimamo kwamba mimi I can't do that. Siwezi.
Okay.
Yaani hiyo siwezi, na nadhani atapata haki yake.
Oh.
Yeah, kwa sababu kama issue ni jina na kweli ni mtoto wake na kweli unaenda unasema na yeah, na ni vitu vidogo sana ambavyo nadhani kwa wazazi hasa wa Kitanzania tunatakiwa tujifunze kitu hapa Ziza.
Na anatoa basic needs zote. Mm.
Kuna muda wazazi tunakosesha haki watoto.
Yeah.
Yaani kwa sababu tu ya mivutano yetu na nani aonekane mwamba, inafika time watoto wetu wanakosa huduma za msingi aidha kutoka kwa baba au kutoka kwa mama.
Mm. Au kwa mama. Mm.
Lakini bwana, Jumanne hii kulikuwa kuna mechi kati ya Barcelona na Atletico Madrid. Mechi ilikuwa ngumu na matokeo yalikuwa ni 2-2 na ni matokeo ambayo yameishusha Barcelona, kwani baada ya matokeo hayo Real Madrid iliongoza ligi ya Hispania kwa pointi 71, Barcelona wao wana pointi nazungumzia 70.
Mm. Mm.
Sasa kuna jambo kubwa ambalo lilitokea kwenye mechi hiyo, lakini matokeo yalitufanya tusizungumze sana.
Mm.
Ni kwamba Lionel Messi amefikisha magoli 700 kwenye karia yake ya soka.
Tuliangalie hilo.
Hiyo historia ilikuwa imewekwa na niliona kwenye vyombo vingi sana vya habari.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700.
Yes, 500, 600, 700.
Anapewa tuzo baada ya magoli 700.
No, kufikisha hapo ni historia. Na kwa nini imekuwa ni historia? Kwa sababu kuna watu wachache ambao wamefika historia kama hiyo. Mtu kama Pele ina maana amejoin naye, mtu kama Gerd Muller ameungana naye, kuna Romario ameungana naye kuweka historia za mtindo huu.
Mm. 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 Mm.
Wenzetu wanathamini sana historia na legacy kwenye maisha yao.
Mm.
Wakati sisi labda tunataka kiki, wenzetu wana focus kwamba okay fine, mtu kama Messi ana hela, mtu kama Ronaldo ana hela za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo inafika time sasa anataka kuacha legacy, anataka kuweka historia. Ndio maana unakuta anapambana bado anakazana na kazana ili aweze kuacha historia.
Yeah.
Swali ni je, Ziza mwenzangu utaacha historia gani?
Mimi.
Kwa sababu tunatakiwa tuache legacy na sisi.
Mm.
Tutaacha hivi.
Au sio?
Tufanye jambo.
Tutaacha.
Tutaacha.
Mm.
Basi wakati sisi tumeulizana hivyo, nawe jiulize hapo. Mungu kakuchukua, unaacha historia gani duniani hivi sasa? Au nawe ni tatizo kwamba utakuwa umewaacha?
Au kwenye comments pale.
Kwenye comment, acha comment. Tumpe chance basi sawa. Kwenye comment jibu kama ambavyo Ziza akasema, unataka uache legacy ya mtindo gani ama unataka uache historia ya namna gani katika maisha yako yote ambayo Mwenyezi Mungu amekupa hapa duniani.
Mm.
Ziza, mimi kwa leo naomba niishie hapo.
Umeishia hapo eh?
Yeah, yapo mengi ila kwa sababu time inakata, tunaenda na time.
Basi fresh sana. Tei ya kwake alikuwa ni hayo hapo, ya kwangu pia umeyapata.
Yep.
Tanzania, tumeenda zetu Urusi, tumeenda zetu Ethiopia, umeweza kuyapata pia leo kupitia News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube kama alivyosema Tei. Endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mengi mazuri ambayo yanakuwa yanatoka kwetu.
Yep. Yep.
Asante nyingi sana kwa our own producer Raisa Mtumbadi, inabidi tumuulize na yeye ana magoli yake mangapi?
Right time, yes, mtu mbadi kabisa. Mangapi? Ah, yeah, muhimu sana. Atatuambia next time.
Yes, lakini vile vile Fadhili Tenson Black Mamba nyuma ya kamera anahakikisha kila kitu kinakuwa poa sana.
Kamera na unakipata fresh kabisa. Mamba ni mamba huwa tunasema. Kwa hiyo anaonyesha umamba hapa.
So, si tuondoke.
Yeah, nadhani kwa sababu time ishakata, sisi tuondoke zetu till next time.
This is Tei on Instagram.
Anatumia Ziza Mona on Instagram.